Nina swali hapa mezani la ndugu yangu, karibu.
Imamu ambaye anayeongoza Masjid Shafi, barabara ya 20 namba 16, namba 36.
Masjid Shafi, ikiwa kwamba wanakusudia jina ambalo walipanga msikiti wao ndio hilo, walipanga jina msikiti wa Shafii, sawa. Lakini ikiwa kama wanakusudia kwamba wako kwenye mwenendo wa Shafii, sio sahihi. Maana Imamu Shafii hakuwahi kufanya maulidi abadan, hakuwa anajikurubisha kumwomba Allah dua yake kwa kupitia kwa wafu abadan. Imamu Shafii hajafanya hayo. Kwa hiyo mwenendo wao ni wa kisufi, so wa Ashafi. Wengi wanaoitaga tu kwamba ni mashafiia, lakini sahihi ni masufi. Naam, endelea na swali lako.
Imam Fazili kathibitisha hilo na kuonesha kwamba ni haram, ni haram, haijuzu, haijuzu, hauna swala, hauna swala. Yeyote ambaye atakayesali akubanana na mwenzake, manake katika ile kuacha zile santimeta au kuacha espasi kama ya metre, yoyote ambaye atakayeswali kwenye safa swala ya jamaa hakubanana na mwenzake au kukamatisha swafa, hana swala, hana swala. Vipi na hilo shekhe wangu? Shukran, wabillahi taufiq.
Afwan, Allah tuwafikishe. Kauli ya kusema kwamba sala imebatilika ikiwa mtasali mmeachana kiasi fulani ni kauli ambayo haidhihiriki nguvu tunapotazama dalili, kwa sababu wengi katika ulamaa wao wanaona kwamba kusali kwa pamoja na kujongeleana ni sunna, si faradhi, ni sunna. Na ukiacha kitu cha sunna ndani ya swala, swala ibatiliki. Wamekubaliana ulamaa wote kwa hilo, isipokuwa tu kauli ambayo inadhihirika ambayo ina nguvu ni kwamba kusali mmesogeleana sio sunna tu, bali ni wajib, kutokana na hadithi nyingi ambazo zimekemea hilo. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam alisikika akitumia maneno mazito sana kuhusu watu kupanga safa. Alikuwa anakazia jambo la kupanga safa mpaka alikuwa atosheki tu kama jinsi wanavyofanya maimamu wengi, akifika tu kwenye mimbar, istau istau istaqimu watarasu, alikuwa atosheki hivyo, eti kuambia watu simameni vizuri, simameni vizuri, linganeni. Alikuwa anaenda kwenye swafu anazihakikisha kwamba watu wamelingana, mpaka maswahaba walipozingatia hilo vyema, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa tena hajihimizi kuwapanga kutokana na jinsi wameshafahamu vizuri. Lakini siku moja amekuja kuwapanga kusalisha, akakutana mtu mmoja kifua chake kiko mbele, akasema maneno makali sana, ibadallah la tusawunna sufufakum au la yukhalifanna Allahu baina wujuhikum, waja wa Allah ni lazima, waja wa Allah ni juu lenu mlinganishe safa zenu, au Allah tabaraka wa taala atatenganisha nyuso zenu, na katika upokezi mwingine atatenganisha roho zenu. Kwa hiyo hii ni ahadi kali sana ambayo haiwezekani jambo hili liwe tu la sunna. Na ndio maana Ibn Uthaymeen rahimahullah katika Sharh al-Mumti' alizungumza yanayofanana na maneno yangu haya, akasema wa hadha bila shak wa'id ala man taraka at-taswiya. Eti hadithi hizi zinaonyesha kwamba zinaonyesha ni ahadi nzito kwa mtu mwenye kuacha kulinganisha safa. Kwa hiyo tukishafahamu kwa dalili zichache kwamba kujongeleana na kulinganisha safa ni jambo la lazima. Je, tukiacha jambo la lazima ndani ya swala, swala inabatilika, inakuwa batil au haiwi batil? Asahihi, swala haiwi batil ikiwa kwamba mtafanya hivyo kwa maksudi, hapana kwa udhur. Na ndio maana Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah akasema Walakin ihtimal adami albutlan maa alithmi aqwa, dhana ya kutobatilisha swala ukiacha jambo hilo la kusogeleana la wajib pamoja na kuwa mnapata dhambi ndio ina nguvu. Yani maana yake rai ya kusema kwamba watu ambao watatengana, wataachana, watapeana uwazi fulani kwenye swala kwa maksudi ndani ya swala, wakaacha kujongeleana kwa maksudi, sala yao hiyo ni sahihi, lakini wanapata dhambi ikiwa ni kwa maksudi. Lianna taswiyata wajiba liswala la wajiba fiha, kwa sababu kujongeleana kwenye swala ni lazima, ni lazima kwa sababu ya swala, si lazima ndani ya swala. Yani anamaanisha kwamba ni lazima ambayo iko nje ya swala, ni kitu cha lazima ambacho kiko nje ya swala. Walwajibu liswala ya'thamu linsanu bitarkihi wala tabtulu salatu bihi kaladhani mathalan. Na imezoeleka kwenye sheria kwamba kitu ambacho ni lazima kwa sababu ya swala lakini kiko nje ya swala, hicho akibomoi ibada, akibomoi swala. Mfano kama adhana, adhana ni lazima kutoa kwenye swala, lakini kama watu wakisali bila kutoa adhana, je, sala yao ni batil? Hapana, sala yao sio batil, sala yao ni sahihi. Haya maneno yetu ni pale ambapo wako ni mtu watu walifanya hivyo kwa maksudi ndani ya swala. Ama ikiwa sasa pako udhuru, imethibitishwa na madaktari kwamba kwenye ugonjwa huyu wa kuambukia, ikiwa watu wataachana kiwango fulani, kiasi fulani ndani ya swala, kuna manfaa, basi watu wafate hivyo. Ama kauli ya kusema bora mtu asali nyumbani, tutatazama hapa. Tumebainikiwa kwamba kusali mnajongeleana ni lazima na kusalia msikitini bila shaka ni lazima. Ulazima wa wapi katika haya mawili umekaziwa sana? Bila shaka kwenda kusalia msikitini kumekaziwa sana ulazima wake kuliko kujongeleana ndani ya swala. Kwa hiyo watu watakapoacha kwenda kusali msikitini eti kwa sababu hatojongeleana, watakuwa waliogopea, wameheshimu jambo la lazima, naam, wakaacha la lazima kuliko lenyewe. Kwa hiyo tunawakumbusha kwamba katika kaida za ilmu, kullu wajibin yasqutu bilajzi fala wajib maa alajzi wala haram maa darura. Kila kitu cha wajib, kila kitu cha wajib pakiwa kwamba pako kushindwa kukitimiza, kila kitu cha wajib kimesameheka, hakuna haram na dharura. Maanake pakiwa dharura, haram inakuwa ni halali. Hii ni kaida walikubaliana ulamaa wote. Bali zipo rukni za swala, pako rukni za swala unasameheka ikiwa kwamba pako ugumu wa kuzitimiza. Acha hili la wajibu, hili ni la wajibu tu, pako tofauti ya rukni na wajibu. Ndani ya swala ukiacha kitu cha wajibu, unaweza ukikisahau kitu cha wajibu, unaweza ukaleta sijida mbili mwisho wa swala za kusahau, sala yako imetimia. Lakini ukiacha kitu cha rukni, sala inabatilika, yani ile raka inabatilika, inabidi uianze upya. Mfano mtu akisahau kusoma suratul Fatiha kwenye raka ile, raka yake haikubaliki. Hata sema ah, basi mimi nitaleta sijida mbili za kusahau, la, raka yake ile imebatilika. Lakini mtu ukisahau kuleta tahia, kuikaa tahiyatu kwenye sala ya raka nne, ile tahiyatu ya kwanza umeisahau, ukaja kuikumbuka raka ya tatu, basi wewe hautangoja tena kurudia ile rakaa, bali utaleta sijida mbili za kusahau. Hiyo inaonekana kwamba kitu cha wajibu hakina nguvu kama kitu cha rukni. Sasa acha sasa hicho cha wajibu, rukni yenyewe ukishindwa kuitimiza kwenye swala, basi inaanguka. Mfano kama tahara, istiqbalu alqibla, sitru alaura, kuelekea qibla uko kwenye ndege, uko kwenye gari, unaweza kasali kama huwezi kuelekea qibla, kutawaza, umekosa maji, umekosa udongo wa kutayamam, unaweza kutayamam hata kwenye kiti cha gari, kuvaa nguo kwenye swala, umekosa nguo ya kusalia huko ndani, nguo huna hata moja, unasali kwenye hali yako hivyo hivyo, Haya ndio mambo mazito kuliko kujongeleana. Basi wewe utasali hivyo hivyo kutokana na hali yako. Vipi masala ya kujongeleana ikiwa kwamba kuna manufaa ya watu kutengana kutokana na magonjwa ambayo yapo kwa leo? Ndio maana Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah kwenye Majmuu al-Fatawa akasema, wa idha kana al-qiyamu wal-qiraa wa itmamu ar-ruku' was-sujud wat-tahara bilma wa ghayru dhalika yasqutu bil-ajz fakadhalika al-istifaf. Ikiwa kwamba kusoma Qur'an ndani ya swala, kusoma suratul Fatiha au kusoma sura yoyote ndani ya swala, huwezi ukaleta rukuu au sujud, kuleta rukuu na sijida vizuri kama kwenye gari, kujitaharisha kwa maji. Ikiwa hivyo vitu vyote vinaweza vikasameheka, mtu akaacha kuvifanya kwa udhuru au kwa kushindwa, vipi kujongeleana? Kauli ya kusema kwamba swala ni batil hata pakiwa udhur, sikuiona isipokuwa kwa shekhe wetu Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbadi Al-Badri, Allah muhifadhi, muhadith wa Madina. Huyu anajibu, alikuwa aliulizwa swali kabla ya miezi kadhaa, kabla hawajatoa hukumu ya kuruhusu hilo kwenye nchi ambayo ipo. Anasema eti nimekuwa nimeulizwa kuhusu, je, hukumu ipi ya mtu kusali swala ya faradh kwenye jamaa wameachana. Faajabtu biadami sihhati salah, nikawa nimejibu kwamba hiyo swala si sahihi, liannahum yu'tabaruna fi dhalika afrada, kwani ni kwa sababu wanashikiliwa kwamba wamesali mmoja mmoja, ani annahum yushbihuna alladhi yusalli munfaridan khalfa as-saf, au wanafanana na yule ambaye anasali peke yake nyuma ya swafa. Na Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, wakati alimuona mtu amesali nyuma ya swafa, annahu raa rajulan yusalli khalfa as-safi wahdah faamarahu an yu'id. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kumuona mtu anasali nyuma ya safa peke yake, akamwamrisha kurejea ile swala. Yani maana yake Sheikh alifanya qiyas ya mtu mwenye anasalia nyuma ya safa peke yake, sala yake hiyo ni batili, anarejea. Lakini ikiwa tutakuwa kwenye safa moja wameachana kidogo, bila shaka sala yake sala yao imekubaliwa. Ndio dalili zinadhihirika zina nguvu kwa hilo. Ama fatwa ya shekhe wetu Sheikh Abbad alifika anawarejesha watu wachukulie kauli ya Darul Ifta, kauli ya baraza kuu la mashekhe, wamejuzisha swala hiyo, na kwa hoja ambazo tumezitoa sala hiyo haibatiliki. Chukua hii hoja ya mwisho, tumia akili yako uone kwamba kusali sala ya jamaa msikitini ni jambo adhim. Ametoa hoja ya kiakili sana Shekhe Suleimani Ruhail. Ukizingatia ukawa mbali na matamanio, utaona masala uwazi na kwa uwinje kabisa. Anasema hivi, salatul jamaa sha'nuha adhim, sala ya jamaa ni nzito, ni sala adhim. Walidha jaa taghyiru hay'ati salati fi salati alkhawfi lilmuhafadhati ala aljamaa, ndo maana kwenye sala ya woga imekubalika kubadilisha picha ya swala ya jamaa. Wayusalli almasbuq ma'a alimam ma'a taghayyuri hay'ati salati fi haqqihi lilmuhafadha ala aljamaa. Mtu kwenye swala ya woga anaruhusiwa kuanza kwanza kumuacha imamu aende kuchungulia maadui wako vipi au kuwatazama, kisha amuwai imamu kwenye rakaa moja. Yani mtu kwenye sala ya woga anaruhusiwa hata kusali rakaa tu moja kwa sababu tu ya kuchunga sala ya jamaa. Pamoja zipo takriban sura 8 na picha 8 za sala ya oga. Utazikuta hizo sura na hizo picha kumebadilika sifa ya sura ya jamaa, lakini watu wanasali kwa pamoja. Famin babi aula jawazu taghayyuri hayati saf lilmuhafadha ala aljamaa. Kwa hiyo kumbe ni katika mlango wa aula, yani manake ni Ni bora zaidi au ni aula katika magonjwa yenye kuambukia watu kukubali kubadilisha picha ya swala ya jamaa kwa kusali wameachana, kwa sababu sala ya jamaa ipatikane msikitini. Ikiwa kwamba sala ya hofu imebadilishwa picha yake, basi ni aula sala ambazo tunaogopa magonjwa haya kubadilishwa picha yake na sura yake. Fatabaudu mashruun walaysa bid'a. Kwa hiyo inakubalika watu kusali sala ya jamaa msikitini hali ya kuwa wameachana, wala sio bid'a.